Tuanze na zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele hii leo, ambapo washukiwa wawili wa uhalifu wamepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Kiriko, eneo bunge la Githunguri. Wawili hao wanashukiwa kuwa wezi wa vipuri vya magari katika eneo hilo. Kamanda mkuu wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Perminus Kiio, anasema majambazi wanne walivamia boma moja eneo hilo na kujaribu kuendeleza uhalifu huku wakiwa wamejihami. Wakazi wa kijiji cha Kiriko wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na wahalifu eneo hilo.
It happened that one of the occupants of the house is a firearm, licensed firearm holder. When he saw them and they asked them what they are doing, they became very rude and they started advancing to where he was. So using his firearm, he struggled with them, and the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas.
Wote wanabeba chenye huwezi fikiria, kwa sababu kama gari kama hii imewekwa kwa parking yenye iko secured, lakini wenyewe huwa wanaweza kuvuka kwa walls. Sasa ni lazima kama wewe ni mwenyewe umenunua kitu uwe unalala nje.